Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo vipi Mtanzania halisi? E bwana, kama kawaida tena ni siku nyingine ambapo tunakutana hapa ndani na kama kawaida yetu kukuletea mambo moto moto katika Kocha Saa TV, ambapo leo bwana, kama kawaida yetu leo tunakujia na kitu moto moto kuhusiana na jua tamaduni za Wachaga, na usisahau pia kusubscribe, kushare kupitia mitandao yetu tunapopatikana Kocha Saa TV YouTube, na usisahau kusubscribe kupitia chaneli yetu. Na leo katika kuzijua tamaduni za Wachaga, e bwana, unajua Wachaga ni kabila la watu wenye asili ya Kibantu, lakini pia ni mchanganyiko wa damu hasa ya Kikushi wanaoishi kaskazini mwa Tanzania chini ya mlima Kilimanjaro na mkoa wa Kilimanjaro. E bwana, shughuli kubwa ya Wachaga ni biashara, kilimo na kazi za ofisini. E bwana, Wachaga ni kabila la tatu kwa ukubwa nchini Tanzania. Takwimu za mwaka 2003 zinaonyesha kuwa idadi ya Wachaga ni watu milioni 2. E bwana, Wachaga wana historia ndefu ya asili yao na kiliano yao na makubaliano mengi. Kabila la Wachaga ni mkusanyiko wa makabila madogo madogo ya Kichaga yaliyosambaza kijiografia kuzunguka mlima Kilimanjaro kuanzia mashariki Tarakea Rombo hadi magharibi kwa Kilimanjaro, Siha na Machame. E bwana, makabila ya Kichaga ni Warombo, Wavunjo ambao wanajumuisha watu wa Mwika, Mamba, Marangu, Kila, Kilema na Kirua ambao ndio inajulikana na wengi kama Kirua Vunjo. E bwana, ukipanda unaweza kuwagawa watu hawa wa Vunjo kama wa Mwika, wa Mwamba na wa Marangu, wa Kilema na Kirua. Bwana, makabila mengi ni wa Old Moshi, wa Kibosho na Wachame na Wauru na Wasiha. Bwana, lugha ya Kichaga inabadilika kuanzia unapotoka Tarakea.